Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Asante sana kwa sapoti ambayo unazidi kupea hichi kituo. Bila ya nyinyi hatungekuwa tumepiga hatua hii. Mwenyezi Mungu awabariki. Je, nijibu hili swali tu, unanitazama kutoka wapi? Kama ni kutoka Kenya, ninaomba uweze kuniambia kaunti, na kama upo nje ya Kenya, tafadhali niambie uliko. Karibu. Kuna taarifa hapa hauwezi ukaambiwa. I'm telling you the truth, hauwezi ukaambiwa, ila mimi peke yangu ndiye ninaweza nikakueleza. Mnamo siku ya Jumapili ya tarehe 14 mwezi huu wa sita mwaka 2026, msafara wa William Ruto uliweza kuzuiliwa upande wa Kajiado County na wananchi zaidi ya 100 ambao waliweza kumuimbia nyimbo za one term. Wakazuia msafara wake wa magari usipite, na walikuwa wanaimba nyimbo za one term. Before William Ruto atoke Kenya aelekee France aliko, kumbe alizuiliwa upande wa Kajiado, akaimbiwa nyimbo za one term, akapigiwa kelele, lakini Ikulu haiwezi ikatoa hiyo kanda because it will be an embarrassment. Zile station ambazo zilikuwa zimeandamana naye Rais William Ruto zilionywa wasiachilie hiyo kanda, wakaambiwa wafute, na ilibidi tu wafute, kwa sababu iwapo wangeonyesha kanda msafara wa Rais William Ruto umezuiliwa, ingekuwa ni aibu. Citizen TV imeweza kuripoti kwamba watu zaidi ya 100 walikamatwa siku ya Jumapili kwa kumzuia William Ruto na kumuimbia nyimbo za one term alipofika upande wa Kajiado. Acha nikuulize, kipindi ambapo viongozi wa serikali wana organize goons wanaenda kukimbiza na kuharibu mikutano ya upinzani, hiyo ni raha, hapo wanafurahia. Lakini viongozi wa serikali haswa William Ruto yeye mwenyewe akipigiwa kelele, wanaamua kukamata wananchi ambao wanampigia William Ruto kelele na kumuimbia one term. Mfano, siku ya Jumamosi, Ijumaa Jumamosi, kuna public participation ambayo ilikuwa inaendelezwa katika kanisa la Kianglikana kuhusu mswada wa bajeti. Serikali iliorganize goons wakaenda wakadisrupt ule mkutano wa public participation kuhusiana na finance bill ya 2026-2027. Mbunge wa Belgut Nelson Koech alisema kwamba kanisa haipaswi kuingilia mambo ya siasa. Kwa hivyo kumaanisha kwamba public participation ya finance bill eti walikuwa wameingia kwa siasa. Kipindi ambapo anazungumza eti kwamba kanisa haifai kuingia kwenye masuala na siasa, hivyo anajua wale ambao waliweza kuorganize goons. Lakini kuna goons ambao walikuwa wamekamatwa na polisi. Kulingana na mmoja wa goons, yeye anasema kwamba polisi alipiga simu wale ambao walikuwa wamekamatwa wakaachiliwa bila ya mashtaka yoyote, lakini wale ambao wameimbia William Ruto one term wanakamatwa. Sasa Citizen TV kaweza kuripoti kwamba the Ngong Law Courts in Kajiado released 45 suspects on bond after they were charged with blocking President William Ruto's convoy and unlawful assembly. Yaani walizuia gari ya William Ruto na wakamuimbia one term. Hiyo ndio wanaita unlawful assembly. Eti sasa walijumuika pamoja kwa njia ambayo haikukuwa inahitajika. Wakaendelea kusema kwamba the suspects appeared before Ngong Chief Magistrate Ariba Kutwa on Monday Five women admitted to the charges while 40 men denied involvement. Sasa nimekueleza walikuwa zaidi ya 100. Iko hivi, akina mama watano wakakubali mashtaka kwamba waliimba nyimbo za one term na kuzuia William Ruto. Wengine 40 nao wakakubali mashtaka. Sasa wengine 40 wakakataa kwamba wao hawakuhusika kwa hayo mambo. Sasa 45 wakaachiliwa, 40 wakabaki kwa jela. Kesi yao itakuja kutajwa baada ya wiki 2. Wanasema eti kwamba baada ya kukamilisha uchunguzi. Lakini hawa 45 ambao waliachiliwa kwa bond ya 100,000 each. Walitafuta wadhamini wakawasimamia. Mbona serikali inapiga hawa faini kubwa? Hawataki waende kurudia kumuimbia William Ruto kitu ambacho kinaitwa one term. Reports indicates that the suspects blocked the road and obstructed President Ruto's convoy as he was leaving after attending a fundraiser at an SDA church in Karusa. Unaona, William Ruto alikuwa amefika kanisa mahala ambapo alikuwa anachangisha pesa za kuanzisha afisi ya kanisa upande huo, afisi ya kanisa ya SDA upande huo wa Kajiado. Lakini mimi kitu ambacho kinanishangaza, wale ambao wanatumwa kuharibu mikutano ya upinzani hawakamatwi, wale ambao wanatumwa kwenda kushambulia makanisa hawakamatwi, lakini wale ambao wanapigia viongozi wa serikali kelele wanakamatwa na kufunguliwa mashtaka, kisha wanaachiliwa kwa bond, pesa nyingi 100,000. Ukiona mahakama inapiga hawa 100,000 fine, wanataka ili vijana pale nje ambao wamezoea kuimba nyimbo za one term wasirudie. Lakini unajua ni kwa nini wananchi wanamuimbia Rais William Ruto nyimbo za one term? Na nimekueleza Rais William Ruto alikuwa ameenda fundraising upande wa Kajiado. Hichi kitu kimefichwa kisijulikane, lakini sasa Citizen wameamua kufichua. Sasa inaelezeka hivi, nyimbo ya one term ni wimbo ambao vijana wanatumia sana ili kukataa William Ruto, wakisema kwamba hawataki aweze kuingia muhula wa pili, na ni wimbo ambao Wakenya wote wameweza kuchukua wakisema kwamba hawataki kuona William Ruto madarakani tena as from 2027. William Ruto ameona kwamba Wakenya wote wameanza kuimba nyimbo za one term. Hizo nyimbo zimeanza kusambaa. Now they want to reduce that one term kwa kupiga wachache wale ambao wamekamatwa faini kubwa, ndiposa wengine waogope. It is kind of intimidation. Sasa iko hivi, kuna sababu tatu ambazo zinafanya wananchi wanaimba one term. Number one, kuna ahadi ambazo Rais William Ruto waliwapea wananchi kipindi cha kampeni ambazo hajaweza kuzitimiza. Mfano, kwenye kaunti ya Kajiado, Seneta Seki alisema Kajiado ni miongoni mwa kaunti ambazo bado rais hajaweza kutimiza ahadi ambazo aliweza kupea wananchi kipindi cha kampeni za 2022, kama vile kuunda ajira kwa wananchi, kuundia wananchi barabara, kuteremusha ushuru na mambo kadhalika. Mostly projects kama vile barabara.
Wananchi wapate maji safi, uchumi ukue. Hayo mambo hayajaweza kuwekwa sambamba. Mashule hakuna, kuna sehemu ambazo hazina madarasa mema. Kuna sehemu ambazo wanafunzi wanasomea nje ya miti. Hicho ndicho kimeweza kuuma wananchi. Wanasema kwamba kuna ahadi ambazo Rais William Ruto alipeana kipindi cha kampeni na hajaweza kutimiza. Mnaelewa hii ni kaunti ya Kajiado. Katoo Ole Metito ambaye ni msemaji wa Ikulu, yani not msemaji wa Ikulu, controller, State House controller, ameweza kuharibu siasa za serikali upande wa Kajiado. Inasemekana kwamba anapea watu wa klani yake kazi peke yake. Na uchaguzi wa mwaka 2027 watu kutoka kaunti ya Kajiado wanasema kwamba tayari Bwana Katoo Ole Metito amekwisha peana tiketi ya UDA kuelekea kwa yule mwenye ataulizia ubunge, kuelekea kwa yule ambaye ataulizia ugavana, kuelekea kwa yule ambaye ataulizia useneta na kuelekea kwa yule ambaye ataulizia MCA. Kuna wale ambao wanahisi kwamba wametengwa, na ndio hawa ambao wanaimba one term. Hasa wanalalamika kwamba State House Control ambaye ni Katoo Ole Metito anatumia polisi na magenge ili kuweza kuharibu mikutano ya upinzani Kajiado, na polisi wanazusha mvutano. Na mwisho, wananchi wameweza kuchoshwa na ahadi nyingi ambazo ni za Rais William Ruto ambazo hazijaweza kutimizwa. Ndio maana unaona wananchi wakiona hata Rais William Ruto hawataki kumpea nafasi. Kwa nini? Anaahidi hili, badala ya kutimiza hili bado anaahidi lingine. Aliambia kina mama kwamba mtajifungulia kwenye hospitali ambayo ni safi, hautakuwa unateseka kujifungulia kwa msitu. Hayo mambo yametendeka sasa hivi. Hakuna kitu ambacho kimeweza kutendeka kile ambacho Rais William Ruto aliweza kusema. In fact ni nyumba peke yake ambazo ameweza kujenga. Lakini wacha nikuulize, ni nani ambaye hana nyumba? Wangekuja wakujengee kwako, kwa shamba lako, sio kwenda kujenga kwa nyumba za serikali ambazo kwa shamba za serikali ambazo maybe zinaweza zikabomolewa kuelekea miaka ijayo, maybe after 20 years or 30 years. Wazo lako ni lipi, mtazamaji wangu? Hii taarifa hawakukuwa wanataka ijulikane, lakini taarifa imeweza kujulikana, japo iliweza kuchelewa. Nimekueleza sababu ambayo imeweza kufanya hii taarifa imechelewa. Serikali haikuwa inataka ijulikane. Wazo lako ni lipi? Mimi ninaona kwamba ni uzembe wa Rais William Ruto kutumia pesa vibaya, ufisadi kuendelea kukithiri kwenye hii serikali, mswada ambao unawakandamiza wananchi na kutangatanga kwenye rubaa za kimataifa ndiko kunafanya mpaka wananchi wanakasirika na hii serikali yake ya Kenya Kwanza. Wazo lako ni lipi? Sema nasi hapa chini tuweza kupata wazo lako. Mwenyezi Mungu akubariki. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Tuzidi kuombeana dua.